Mimi kama professional boxing na naamini kitu ambacho ukiwezi manake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana. Vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa na miguu, tutapigana na nitampiga.
Safi. Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
Mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Pia kwenye Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga? Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitizama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, mwingine alikuwa na
Haya.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
300. Sawa, kulikuwa kuna knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo anatoa kwenye magoli kwenye mpira wa miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Naongezea neno swali la vijana hapa. Amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususa wanatokea kwenye milki yako Tanga, Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi nisijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani Tanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine?
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapo. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Champion.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa box.
Ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke. Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ikiwa kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
Na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa HassanMwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati, ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania uhalali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment. Lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Champions, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya saba, raundi ya saba.
La Masaki ulimaliza raundi ya tatu. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Tanzania anacheza na bondia kutoka nje, huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde, lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na unakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu wa enjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana. Na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumwase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika. Umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilivu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi mwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali.
Maswali mawili ya mwisho.
Mimi swali inaenda kwa kocha Mo.
Wewe umeshauliza kama matatu bro. Ngoja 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 tupate mtu ambaye hajaongea kidogo. Brother.
Vipi champion?
Popo.
Bwana, na maswali mawili kwako na kwa Tony.
Naomba utaje jina na media pia ili tuwafahamu.
Mimi naitwa Somba, natoka Dar24 Media. Umeelewa? Fight yako ya mwisho kulikuwa na kuchelewa kuingizwa kwa matokeo kwenye box yetu, na tunafahamu kwa taratibu zetu, sijui mataifa mengine, wenye mamlaka ya kuingiza matokeo ni commission. Kuelekea fight hii kuna kitu gani unasema? Kwa sababu inapochelewesha pia kuna mipango yako binafsi pia inakuwa inachelewa. Kama matokeo yakishaingia, mtu unajua uko katika nafasi gani ya kuendelea ya kujipanga kwenye fight ijayo. Lakini pia kama nitakosea mtarekebisha. Watu pengine watakufahamu hii fight wataiona kupitia media gani, kuweza kukaa tayari kwa ajili ya kukuona ukipigana, ambapo pia itawasaidia wenyewe kama watu wanaangalia kwenye vingamuzi, wana stream, waliopo nje ya nchi pia watakufuatilia, na yale yaliyotokea nyuma yasije yakajirudia. Mara fight inatakiwa ionekane, mara ionekane, kesho unacheza, wengine wafahamu. Pia kwa Tony, fight iliyopita uliweka kambi South Africa, watu wakamwona Tony amebadilika, unaenda kucheza na bondia kutoka Botswana, tutakaa Mbezi au tutarudi kule au itakuwa sehemu nyingine tofauti?
Swali matatu hayo.
Kwa upande wangu mimi, unajua mtu anapooa, anapokabidhiwa mke kwa sisi Waislamu na shekhe, anaambiwa kuna kuoana, kuna kukaa kwa heri, na kama ikitokea mtaachana, maanake sio kitu kinachoombwa wakati wa. Kwa hiyo swali lako linaelezea jambo ambalo hakuna mtu anayetamani litokee. Kwa hiyo unanipa utayari juu ya kitu ambacho kama ikitokea niwe nimejiandaa vipi katika sura ambayo sitamani kitokee. Umeelewa? Kwa hiyo sitamani kwamba nimeingia kwenye ndoa nakabidhiwa mke alafu nifikirie nikimwacha nimwache katika staili gani. Mambo yanapoharibika watu hawategemei, yanatokea tu, ni mipango ya Mungu na watu wanajifunza kulingana na makosa. Kwa hiyo sifikiri kama inaweza kutokea tena kwa sababu hiyo sio reputation yangu.
Na kuhusiana na swala la media, watu wakae tayari wataona wapi au itakuwa tayari?
Tuko kwenye maongezi, fight itakuwa live. Itakuwa live. Tuko kwenye maongezi na timu yangu. Nafikiri wakati ambao tutaleta taarifa rasmi za opponent kutoka huko na linki zitaonyeshwa za kuona hilo pambano linaonekana vipi. Yes.